DP World imekabidhiwa bandari ya Dar es Salaam wakati mamlaka ya bandari ya Tanzania TPA ikikabidhi bandari ya Dar es Salaam kwa kampuni ya DP World. Serikali inaangalia namna kufanya upanuzi wa bandari hiyo ili kuendana na ongezeko la mizigo inayohudumiwa. Hiyo ni baada ya baadhi ya wamiliki wa migodi kutoka nchi jirani pia kuonesha nia ya kuanza kutumia bandari ya Dar es Salaam na Kigoma kwa ajili ya kusafirisha mizigo yao. Mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam Mrisho Mrisho amesema DP World ilianza kazi Aprili 7, 2024 licha ya kuwa TPA inamalizia baadhi ya vitu kabla ya kuachia kila kitu chini ya mwendeshaji huyo. Hayo yameelezwa leo Juni 3, 2024 wakati naibu katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi Dr. Ali Possi alipofika bandarini Dar es Salaam kuangalia namna shughuli zinazofanyika baada ya DP World kuanza utekelezaji, akiambatana na mjumbe kutoka shirika la uwakala wa meli Tanzania. Oktoba 22 mwaka jana, serikali iliingia makubaliano na DP World kupitia mikataba mitatu iliyosainiwa kwa lengo la kuongeza ufanisi katika bandari hiyo kwa miaka 30. Akizungumza katika ziara hiyo, Mrisho amesema kilichobaki chini ya TPA ni baadhi ya meli zilizokuwa zimesajiliwa katika mifumo ya TPA ambazo ni lazima wazihudumie. Shughuli hazijasimama pamoja na makabidhiano hayo, changamoto kama wadau fulani waliozungumza kuhusu mifumo ndiyo tunayoisemea kwa sasa. Transition tunaimarika sana na mifumo hiyo wanayoizungumzia ya DP World, nadhani baada ya muda tutakaa sawa zaidi. Kazi zinaendelea, gati zote zimejaa meli na meli zinazohudumiwa, amesema Mrisho. Naibu katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi Dr. Ali Possi amesema wakati wanatoa huduma wao huwa wakianza kazi, lengo la serikali ni kuona ufanisi unakuwa kama ilivyokuwa inatarajiwa. Na sasa bandari ya Dar es Salaam iko chini ya kampuni ya DP World ya Uarabuni.